Dada Zuchu kupitia mtandao wake wa Instagram alishare na kusema kwamba sasa hivi katika vitu viwili ambavyo kazi pamoja na amani ya moyo, unajua mapenzi alafu kuna amani ya moyo, mapenzi, mapenzi. Zuchu bwana ameshare na ameandika waraka mrefu sana, actually sio mrefu sana ila ka waraka fulani hivi kama ni mkeka kale ni kabusati hivi kadogodogo ambako Zuchu amekaandika na bila kuandikia mate wino tunao. Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it a quit. This was mature decided decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support, as my main focus now is healing and my career. Okay, sawa. Kwa dada kama ameona kuamua kuachana na mapenzi kama mmoja jinsi ambavyo amesema, na ameamua sasa hivi kufocus na career yake, kufocus na mziki wake. Amesema kwamba yale mapenzi yeye na Nasibu anamtakia kila laheri Diamond Platnumz. Lakini bwana, hii sio mara ya kwanza kwa hawa watu kutu notify kwamba wao wameachana. Sio mara ya kwanza kwa hawa watu kutujuza kwamba wao hawako pamoja, kwa sababu tunakumbuka mara ya kwanza wakati wametangaza kama kuna breakup fulani hivi ambayo imepita kati yao, baadaye walikuja na project ya Hujakaa Sawa, wakatuchapa na goma la raha ili nimekuvesha taji. Wakatuimbia watu ambao walikuwa wamefurahia penzi lao kuvunjika, watu ambao walikuwa wanafurahia ile uhusiano kuvunjika. Kwa hiyo inaonekana kama ni katabia ambako kapo, lakini bwana Zuchu yeye mwenyewe ametuambia kwamba kuna project ambayo inatarajiwa kuja kati yao. Kwa hiyo mkiiona msije mkawa like, ah, jamani mbona hivi tena mbona vile. No, ni project ambayo tayari ilishafanyika according to wao. So tuendelee kusubiri, ni kweli wataweza? Watu mpo kwenye industry moja, na sio industry tu, mnaonana hivi, yani ni ndo bosi wako, unaweza kuachana naye? Unaweza dada? Unaweza. Lakini binafsi nimehuzunika kwa sababu ni couple ambayo nilikuwa naipenda na nafurahia kuwaona wote, lakini all in all tuendelee kusubiri ili tujue ni kitu gani ambacho wamekipanga kutu surprise mashabiki zao, kwa sababu
You be number one.